Okay, Foxe TV leo tupo na mtu ambaye ni mashuhuri sana hapa Tanzania kama mnavyomuona. Mara ya kwanza tumefanya naye interview, ametuambia anamfahamu vema sana mke wa Harmonize, Konde Boy, CEO wa Konde Gang Harmonize, yule mke wake mpya ambaye mpenzi wake sasa hivi amemtambulisha juzi juzi, ambaye anaitwa Briana au vipi, kutoka USA. Lakini pia amesema yeye anamfahamu vizuri zaidi. Tutajiuliza anamfahamu vipi, na yeye ni mtu ambaye ameshatembea tembea nchi kibao sana, au vipi Blaz?
Yeah.
Watu wangependa kufahamu ufahamu vipi wa Briana, unamfahamu vipi kutokana na interview mara kwanza tuliyofanya, umesema unamfahamu kindani zaidi.
Ah, yule mimi namjua yule. Unajua nani Harmonize kampata wapi? Kampata round about. Unajua Harmonize kampata nani round about? Washington ilikuwapo nani gani ile? Ulikuwa ni mtaa gani ule nimeusahau kidogo jina. Jesray. Umeona kafika pale anapiga piga picha nini? Unajua Harmonize ana tabia fulani hivi yani za kinyamwezi nyamwezi fulani. Sasa yule mtoto alikuwa anaenda dukani anaonekana akamshobokea, lakini hajui mazingira ya yule mtoto kwa sababu mimi namjua vizuri yule mtoto. Yule mtoto kule alikuwa jirani yangu kipindi hiko, mimi wakati nimekwenda kwenye mambo yangu ya basketball nini long time ago, kipindi hiko ilikuwa kama kwenye miaka ya 99 hivi na 2000. Alikuwa ni mdogo sana yule binti, namfahamu vizuri yani kiukweli. Nawafahamu mpaka wazazi wake. Wazazi wake walikuwa ni watu ambao walikuwa wanasaidiwa na serikali. Ni watu ambao wametolewa village wameletwa mjini wanasaidiwa na serikali. Kwa hiyo alikuwa ni mdogo sana, hata kijiuwezo kwao ulikuwa ni wa kawaida tu kimaisha. Kwa hiyo naona Harmonize kakutana naye kwenye roundabout pale Jesray. Mwenyewe kaona kakamata bonge la demu, kumbe hajui miondoko yake ikoje. Yule mwanamke ukiangalia nani hizi phonetico, ukiziangalia hizi double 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 kick hizi ambazo ziko kwenye mitandao ambazo hata serikali zimefanya kufungia kwa sababu ya tabia zile. Kama unabisha angalia zile nani zote ambazo zinazoonyeshwa zile za utupu. Unaweza kaja kukutana na Brian. Unaweza kaja kukutana na Brian.
Unahisi Harmonize hajajua hilo swala au ndo kama hivyo umesema amekutana naye tu round about?
Ah, yule si demu tu kaokota tu. Yule kaokota tu demu, kwani kamtongoza kamtolea barua kwao yule. Yule demu kamuokota tu, kamwambia twende Tanzania huku kaangalie pundamilia, ukaangalie fisi, kumbe mwanamke anakuja hapa, kakaa nje hata Konde Gang pale anakutana na mipaka inapita namna, anauliza huyu ndio chui. Ya tiger huyo. Ya safi sana. Anashangaa paka kule Ulaya na kaa ndani, huku paka anatembea kwenye makopo makopo. Yaani kuna mipaka iko mingi, kama ukienda pale Muhimbili unakutana na paka moja Muhimbili limenenepa. Ah, we acha tu. Yaani kuna muda mwingine sometimes mtu anatakiwa ujiangalie tu mazingira yako ambayo unayoyafanya.
Okay, kwa hiyo unahisi Harmonize kakosea labda kuingia kwenye mahusiano na Briana, na labda tunamfahamu Sala, tuliona ameshadate na Sala ambaye alikuwa ni mzungu.
Kama Sala mwenyewe alikuwa anakata mauno tu Zanzibar. Yaani kiukweli Sala alikuwa anakata mauno Zanzibar. Ukienda Zanzibar kule Sauti za Busara, Sala alikuwa anakata mauno, alikuwa anacheza mashwati zile. Zile ni shobo tu. Ushanaelewa? Sasa yule
Tunasema Sala ana pesa sana.
pesa sio tija kwa sababu mimi sijaziona. Mtu mwingine akiongea hajui familia ya Sala. Umeelewa? Ni sana mtu kwenda kumwambia, kwa sababu bora atamwambia mtu ana ukimwi kwa sababu ukimwangalia afya yake anakonda, ananenepa, anababuka sura, lakini sio mwambie mtu ana pesa wakati mtu mjui. Mtu angekuwa naye asingeolewa na Harmonize bwana. Kwani Harmonize nani? Ushanisoma? Kwa hiyo yani ukija kuangalia sana jinsi mazingira yalivyo kama Brian. Ah, Brian yani kwa kibongo bongo tunasema yani labda angekuwa anauza chapati uani. Kwa sababu ya shughuli zake anafanya biashara mara mbili mbili. Brian kama angekuwa anakaa Buguruni tungesema anakaa Buguruni kwa waya. Mimi namjua vizuri sana Brian bwana. Yaani mtu asinibishie, namjua vizuri.
Wala buku tatu tatu.
Namjua vizuri sana. Unajua kuchukua mzungu sio tija. Watu wanakwambiaje? Bodi mpya, mashine ile ile ya zamani. Kwa hiyo mtu anaweza kanunua gari imepigwa rangi vizuri, akiona na marangi rangi akashoboka milioni 100.
Lakini mtoto mkali sana.
Lakini akipiga starter mashine ile ile unasikia umeshanielewa? Kwa hiyo sometimes mtu kuna ile bahati. Unaweza kununua gari ya zamani lakini ikawa gari nzuri. Unaweza ukatoka nao Dar es Salaam mpaka Arusha ukaenda nao karibia mara 7. Haiombi hata po barabarani. Sasa yule pale ni mtu ambaye hata Kimara ufiki unaomba po.
Lakini Harmonize anamkaribisha Briana kwamba aje nyumbani akamtambulishe mama baba.
Ampeleke tu Mtwara akakutane kule na sokwe. Mtwara kuna panya kule, si unajua? Unajua hao wenzetu watu wa Mtwara wanakula sana panya, vitu vya ajabu ajabu nini. Ndio maana hata Mkapa mwenyewe kama Mkapa kaipenda Lushoto kwa sababu Lushoto ina mboga za nazi. Mtwara mboga zake chukuchuku. Haki ya Mungu nakwambia kuna supu ya panya. Akampe tu uhalisia wa maisha ya Kitanzania alivyo. Yule kamleta kwa ajili ya kuangalia angalia mboga za wanyama tu, hamna lolote. Kwa sababu yule pale mpaka anashuka naye airport hapa, akimpeleka Serengeti kule, akirudi akaunti yake ishasogeza maviazi kibao na yake isharudi na demu kashampitia bure. Sasa na bure tu. Sasa mtu unakuwa na akili gani mtu kana? Ni sana kama kipindi kile Olifa yule nani na Fally Ipupa. Sasa si aibu ile.
Okay, Harmonize anasema kabisa kwamba amehangaika sana mahusiano mengi sana anavunjika, na WCB inaonekana kama alikuwa anamuingilia kwenye mahusiano ili wamdidimize Harmonize awe chini down kwenye mziki, akate tamaa. Kwa hiyo akaamua, anasema ameamua kuwa na mwanamke au kuingia kwenye mahusiano na mwanamke wa kizungu ili aachane chane kabisa hivi na mambo ya figisu figisu na timu WCB. Wewe unahisi Harmonize anasema kabisa hapo kuna wanawake wazuri sana. Kajala kama unavyoona alishakuwa ni mwanamke wake, lakini Wasafi wakaingilia anaposema Harmonize. Kwa hiyo ameenda nje amepata mahusiano, anamshukuru Mungu. Ni mahusiano sahihi kwake anaposema.
Sio amshukuru Mungu. Kwa sababu unapoenda kumlala mwanamke ambaye hujamuoa, unatakiwa umshukuru shetani, sio Mungu. Unajua kitu kimoja nikwambie kitu kimoja. Shetani ndo anayemtuma. Anakwenda anazini, sawa. Anachukua demu anakamata. Mbona mademu hapo kibao tu Mtwara kuna mademu. Umesikia? Mtwara yani kama Mtwara kwao kule kuna wanawake wa Kimakonde wale wazuri. Mwanamke toka anazaliwa mpaka anakuwa anajua kucheza ngoma. Sasa anakwenda kumchukua mzungu ule wa nini ule kama mdoli uko dukani unasubiri kuuza uza nguo manake nini? Yaani unatakiwa uwe na vitu vya maana. Maneno wanawake wa Kimakonde wazuri, unajua wanawake wa Kimakonde wazuri? Yaani wazuri kweli kweli yani. Wewe wazuri, yani wazuri wanawake wa Kimakonde.
Kibeauty.
Kwanza mwanamke wa Kiswahili ukimpa lotion nzuri, akioga vizuri, anakuwa msafi, safi, mzuri. Mbona mzuri? Tena ndio maana angalia kina Flavian Matata. Flavian Matata kazana mzungu. Mzungu kashoboka mwenyewe. Kwa hiyo hata sisi wanawake wa Kitanzania ukiangalia sana hali tu za kiuchumi, lakini nao wangekuwa wazuri kama kina Flavian Matata kwa ajili ya kuoga. Mtu anaoga lotion laki, sabuni milioni 2, umeelewa? Wangeolewa tena wangeondoka wangeenda Ulaya. Sisi nakwambia tungewana wenyewe kwa wenyewe, watu tungebakana wanaume. Wanawake wote wa Kiswahili wangekuwa wanakwenda Ulaya. Asikongope mtu ngozi nyeusi nzuri sana. Sisi tunaipigania ngozi nyeusi naenda mpaka Ulaya kina Miriam Odemba angalia. Sasa yeye muangalie anakwenda kutuletea si midoli ya kwenye miduka. Sasa sisi tunataka midoli ya kwenye miduka. Apeleke kwao huko Mtwara.
Shemeji jamani, nimempokea shemeji.
Shemeji nani bwana? Mimi yani nakwambiaje mimi ukinipa yule Brian, ukinipa na albino pembeni naona bwana nichukue albino. Albino tena moto mzuri. Anajua kupika, anajua kuosha vyombo, anajua kufanya nini, anajua kuvaa, akivaa kanga anapendeza. Albino unajua akivaa kanga anapendeza. Oh, unasubiri. Wewe unakwenda kuchukua Brian. Brian namjua vizuri sana. Brian alikuwa ni mtu ambaye maisha yake ni ya shida. Unajua kakutana na nani Harmonize, nishakwambia yule kakutana naye round about ujue. Nimeona kuna picha moja Harmonize kapiga kama Mnyamwezi hivi. Harmonize naye Mnyamwezi. Katuna unaambiwa kajazia kishenzi. Yani anajiaminisha yule mtoto. Mimi nakwambiaje? Yaani wewe acha, acha, acha.
Watu hapo watasema labda wewe una wivu bwana, yule mwanamke labda unamtamani, au watu watajiuliza wewe ushapata mwanamke kama yule mzuri zaidi kama Brian.
Mimi siwezi kuwa na mwanamke mzungu hata siku moja. Mimi nataka niwe na mwanamke mweusi. Umeshawahi kuona weusi wa Mwijaku? Mwijaku mweusi. Sasa Mwijaku ana ule weusi wa kike ule mzuri ule. Mwijaku ule. Umeona ana weusi mzuri wa kike. Sasa ukimpata mwanamke ana weusi kama Mwijaku, wewe usifanye masiala au unakwenda kuchukua mwanamke ana sura kama Baba Levo. Utamweka wapi? Hata sebleni umweke rafiki yangu. Haki ya Mungu nakwambia, yani atakuwa sanamu. Watoto wakiingia tusikia baba kuna nyani kwenye kiti, wapi na wapi. Unachukua mwanamke mzuri ana sura nzuri, ana weusi mzuri kama Mwijaku vile.
Kwa hiyo
Unajua Mwijaku ana weusi wake umekaa kama Flavian Matata. Yani sasa mimi sina kwambia.
beauty hivi. Uniambie kwamba Mwijaku ni black beauty, lakini Baba Levo ni sura mbaya yani.
Yule ana sura mbaya sana yule. Mtu anakaa utafikiri meza, yani sijui tuseme kama gari bovu liko gereji limekaa tu, halina uhakika kwaka muda wote. Baba Levo. Baba Levo anatisha bwana. Baba Levo mtu yani Baba Levo kwanza ukikutana naye bichi yule atakayepiga mbizi namna kibuka namna hii, unaweza kusema huku kuna papa huku au kuna nguru. Sasa mtu muone jinsi alivyokaa kama pweza yule.
Okay, sasa katika wasichana wote ambao amedate nao Harmonize, kati ya Kajala, Sara, Na Briana, huyu mwanamke wa USA sasa hivi. Yupi ambao unahisi ilikuwa ni mahusiano sahihi na mwanamke ambaye ni mzuri ambaye alikuwa anamfaa Harmonize?
Mimi naona wanawake wote ni wanawake wote, mimi siwezi kumrespect mtu yoyote. Naona wote wanajiuza tu. Wote wanajiuza tu kwa sababu mwanamke mwenye akili zako timamu huwezi kwenda kudili na mwanaume akusaidie nguo kuvaa sijui nini na nini, yani kwamba atumiki. Unajua siku zote mtu ambaye anatembea na mwanaume afu anaachana naye afu vile alivyopewa avirudishi, basi unajua anajiuza huyo. Hakuna katika wanawake wote alotembea nao Harmonize, alogombana nao, hakuna hata mmoja alosema kwamba nguo ulizonunulia sisitaki, chukua. Gauni ulilonunulia silitaki, chukua. Gari sijui gari chukua, nyumba chukua. Hakuna kitu kama hicho. Sijai kuona mwanamke wa Kitanzania design hiyo. Naona itakuwa mfano tosha sana kwa mwanamke wa kimaskini. Mwanamke wa kimaskini anapenda vizuri. Yaani anapenda vizuri. Kwanza sisi wenyewe tunakuwa na mademu mtaani, mtu anakuwa na demu zamani. Demu kiachana naye kurudishia saa yako, simu yako. Asijai kusikia Kajala karudisha gari, labda karudisha nguo hizi nilizonunuliwa, chupi hizi nilizonunuliwa, chukua chupi zako, sisitaki. Yaani mtu akukae akutoe moyoni, akutoe moyoni kweli. Ndio maana nikasema watu wengi sana wanaodilidili nao ni mtu ambaye anaishi kimasilahi, na mtu anaishi kimasilahi ni mtu ambaye business na business tunamchukulia ni mtu ambaye kama anajiuza tu.
Wewe unahisi Harmonize ana pesa za kumshawishi labda Briana amuoe, au Briana ndo ana pesa nyingi kumshawishi Harmonize amuoe?
Mara nyingi mzungu atakage kukua chini. Mzungu anatakaga kuwa juu kwa sababu mzungu respect ndo alotutengenezea saa, mzungu ndo alotuletea hizi kinga za kiume, mzungu ndo anajua kila kitu, mzungu ndo anatuendesha sisi, unajua anaturemote. Kwa hiyo Mswahili huwezi kwenda kumremote mzungu hata siku moja. Sana sana pale Harmonize atakuwa kaolewa tu. Na akisema nao leo atakuwa kaolewa. Kwa sababu atakuwa anaenda kila wakati kule, kila wakati anakwenda kule, kila wakati anakwenda kule. Akisema anakwenda kwao, sasa kutana kwa sababu mimi plani nilishakwambia. Plani alikuwa na bwanake ni roundabout pale. Naona hapo ndo alipomkamata nani. Njoo tupige picha, njoo tupige picha, mara akachukua simu, mara unatumia mtandao gani wamekutana, mara wamekutana. Kakutana naye airport, kampandisha ndege ndo kaja naye Tanzania. Ina maana kule tabasha yake mwenyewe anamtafuta ujue. Yuko supermarket bwanake mmoja anasafisha safisha sana supermarket pale. Kwa hiyo ni mtu tu wa kawaida tu kwenye kimaisha, yani kwenye maisha ni mtu wa kawaida tu kiukweli. Alafu isitoshe kama hivyo nilivyokuambia kwamba wana maisha ya kimkataba sana. Mzungu anaishi kimkataba sana. Mzungu anaishi kimkataba sana.
Wewe unahisi labda Harmonize atakondeshwa sana na huyo mwanamke?
Harmonize sasa hivi jinsi alivyotuna vile, hata mbio hana sasa hivi, hata kukonda dalili za kukonda hana wala nini. Mbio hana. Hana mbio Harmonize kabisa sasa hivi. Hana mbio kabisa. Yule mpelekee msela mtaani uone anavyomkeshea Brian. Anazaa kama mbwa yule. Lakini Harmonize toka alivyokuja naye hapa hata dalili za kutema mate hamna. Yule angekuwa anatoka na mtu, tumchukulie mfano mmoja, anatoka na mtu kama mkabidhi KR, umeelewa? Au mkabidhi mtu mwingine wa Kiswahili Swahili tu tumchukulie wasanii waliopita pita na wakati wengi sana. Yani msela tu, mpe msela uone. Wiki amaliza na mimba mbili zinajaa yule, mimba mbili kila wiki, kila mwezi anazaa kama mbwa yule. Mtu kakaa pale katuna saizi na mipiza sasa hivi Harmonize na mcheni huo, umekaa kama nani bakuli la mboga, unaambiwa akitembea anajitunisha namna hii, kajazia kishenzi. Ana pumzi sasa hivi. Harmonize ndio maana nimekwambia hata uno hawezi sasa hivi. Yaani kucheza pumzi inakata.
Zinakata. Anaishia njiani kabisa.
Anaishia njiani. Anaishia njiani. Bora naye ale madawa tu, kama ikiwezekana ame kwenye kijiti, ame upande mwingine. Kidogo apunguze maji.
Darati.
Miadarati waache. Miadarati waache kabisa, ile miadarati anayotumia ile aache, amie upande mwingine. Avute hata charasi sasa hivi. Kiukweli namshauri avute hata charasi. Avute charasi. Tuna charasi imepitwa na kati. Skanka. Atumie skanka. Aachane na hizi miadarati inayotoka Mbagala Mbagala, Gongo la Mboto anaoletewa hii imefungwa kwenye magazeti ya chips.
Okay, Harmonize amesema alikuwa anawaheshimu sana, anamheshimu sana DiamondPlatnumz. Aingiliagi kwenye mahusiano yake. Kina Wema Sepetu, sijui kina nani ambao amezaa nao, Mobeto, vipi, Boss Zari, Boss Lady. Anasema ana uwezo wa kufanya chochote kile na akaishi nao. Akadate nao yani. Lakini anamheshimu blaza yake. Lakini yeye blaza alikuwa anaingilia kwenye mahusiano ya Harmonize, analeta chokochoko za hapa na pale ili mradi tu au down Harmonize.
Hiyo inawezekana kwa sababu nafsi yake labda hataki kuchangia.
Lakini angekuwa anapenda kuchangia angeshachangia muda mrefu. Wewe unadhania akimkuta kwa mfano yule Harmonize kaingia hotelini kamkuta nani Mabeto kakaa bila nguo, unadhania kuna nini tena? Asitongopee bwana, si watu wazima, si tunaelewa. Sema yeye tu sio mtu wa kudeti. Kushare ni unashare na mtu hivi
Unamjua kabisa hivi mtu fulani anatoka mtu fulani afu na share.
ngumu sana, huwezi kushare. Huwezi kushare, yani kiukweli huwezi kushare.
Kwa DiamondPlatnumz mchafuzi.
Ili zile hasira kwa sababu si unajua hasira zilipo. Zile hasira kwa sababu analipiza. Ile analipiza kwa sababu maisha ya baba na mama kuishi single. Huwezi kujua labda alikuwa anaonaje kwa mama yake. Ndio maana analipiza na anakuwa na hasira. Ana hasira. Yaani sana mtu kama alivyokuwa na mtoto wa kike. Kamlea mtoto wa kike, kamlea mtoto wa kike, kamlea mtoto wa kike, afu mtoto wa kike kawa sana changudoa mtaani. Alafu mwisho wa siku yeye kaja kupata mila ghafla hata kama utu uzima. Naye analipiza, anasema mwanangu, mwanangu watu wanamrukia na mimi naruka vile vile. Ndio dunia ilivyo, analipiza tu. Analipiza dada zake nao kama hivyo akifikiria kwa dada zake, naye analipiza, analipiza hivyo hivyo. Kiukweli mwacha alipize.
Kwa DiamondPlatnumz anafanya kisasi cha yeye kutengana labda na babake muda mrefu.
Na ndio maana anazalisha zalisha kama mbwa. Natasha kamzalisha, nani yule kamzalisha, nani kamzalisha. Anawekeza. Ile inaitwa wekeza, anawekeza. Familia anazoingia zote zinajiweza, anazalisha mjanja. Sasa Harmonize mimi nimeona makelele mengi mpaka leo hii sijagundua kama ni tasa.
Ana mtoto lakini
Anaweza kaa na mtoto lakini mtoto mwenyewe mbona mimi simuonioni?
ana naye kabisa hivi.
Unajua wewe hata wewe unaweza dada yako akazaa akajifungua mtoto akafanana na wewe. Dada yako mwenyewe binafsi aka amejifungua mtoto lakini amefanana na wewe, umezaa naye. Kwa hiyo yani vitu kama hivyo ukiviangalia sana
Yule mtoto sio kwake yule.
inawezekana akaa sawa kwake vile vile. Au babake mdogo au mjomba wake.
Anaitwa Zuu Konde.
Zuu Konde. Sasa Zuu Konde si ndo Zuchu huyo. Ndio maana nakwambia sometimes wanawachanganya Watanzania. Yaani unayemchukia ana msanii anaitwa Zuchu. Alafu na wewe unakwenda kumzaa mtoto unafuta herufi, unafuta chu, unaacha Zuu. Sasa wapi na wapi? Maneno tu haya, hamna kitu.
Haya bwana Full Tank, tumepiga story mbili tatu nyingi sana kuhusiana na Briana msichana wa kizungu kutoka USA. Msichana kutoka ambaye ana date na Harmonize au vipi? Una neno gani la mwisho wa kumshauri labda Harmonize kuhusiana na mahusiano yake?
Anapokuwa na mahusiano na wanawake kwa wa design hii, mimi nachomshauri mimi tu awe nakumbuka sana kutumia kinga za kiume. Basi asije akafa na malazi. Malazi tu peke yake. Na waangalie wasije wakawa wanashuka kwa sababu romance nazo zina mazingira yake. Kwa hiyo waangalie vile vile nako kwa upande huo. Asije akamnyonya mtu masikio nako akampa malazi. Kwa vitu kama hivyo mimi naomba tunachowashauri ni hicho tu. Ya.
Hatari sana. Masikio nayo pia na magonjwa yake.
Masikio na mtu anapojikuna kuna si anachubuka. Alafu unaenda kutia ulimi unyonye huko. Unaweza ukafa na malazi yetu. Achana na mambo.
Bwana Full Tank, mimi bwana nitakubless. Kuna mzungu mmoja hivi akasema bwana, nimeona interview yake mmoja hivi. Huyo jamaa anaongea point sana. Nahitaji namba yake. Mimi nitampa namba yako alafu tutaishi naye mzungu au vipi?
Haina noma, wewe ishi na wewe mpe namba tu, mpe namba tu. Haina
Yupo Sweden hapo, yupo Sweden.
mpe namba. Mimi nimetoka saizi, yani Tanzania yetu naiona ni nzuri sana. Kwanza unajua mimi nafaidika sana na Tanzania. Miguu ya kuku, shingo shingo hizi, filigisi filigisi mtaani. Ukipika dona lako mtaani umeshiba vizuri. Hakuna mboga ninayopenda kama bamia. Napenda sana bamia, napenda sana ndimu. Vitu kama hivyo.
Ila huko Sweden huko hamna hivyo vitu na inabidi uende unayo. Nenda huko.
Sweden kule kuna vya kupandikiza, vitu vingi sana vya kupandikiza. Ulaya watu wenzetu wanapandikiza, kuna maembe wanapandikiza, machungwa wanapandikiza. Kule kila kitu wanapandikiza, kiukweli hadi maharage wanapandikiza.
Sasa wewe umesema Harmonize sasa hivi amenenepa sana, hata show itakuwa ni vigumu, pumzi imekata. Wewe sasa huo mwili huo na mtoto wa kizungu unataka akupeleke Sweden. Utaweza?
Si mazoezi tu niko vizuri. Mazoezi tu sio mpaka nende jimu. Vichochoro tu mumu, ukitembea kwa mguu Tandale, Gongo la Mboto wapi, ndani ya mwezi mmoja tu umepungua fresh, kilo zinapungua. Unakunywa maji mengi, mazoezi tu.
Anakusikia hapa, labda haya mwambie sasa hivi hapa wewe mtoto wa Sweden.
Mimi naomba tu kama we upo wewe njoo, namba zangu za simu bwana mdogo atakupa, tutawasiliana vizuri. Na katika masuala ya kula kula mazoezi nini nitakwambia vizuri. Usijali wala nini.
Bwana huyo alikuwa anaitwa Full Tank au vipi? Ni mtu ambaye anajua vitu vingi sana na ameishi na wasanii wengi sana. Kubwa Fella, kina nani, kina Harmonize, kina DiamondPlatnumz, kina Babu Tale wote ameishi nao au vipi? Wengi sana wanamtumia kwenye video, kwenye movie wanamtumia sana hapa Full Tank. Na wewe ambao umetazama hii Foxe TV, ni ilikuwa exclusive ambayo kidogo tukasema lazima tuishi nayo kina namna moja au nyingine, tumsikie naye bwana mheshimiwa ana vitu gani vya kuongea na maneno ya kibusara zaidi. Wewe kama huja subscribe basi subscribe katika video hii ili upate video zingine zaidi na habari ambazo tutazitoa kila siku. Kila siku tunatoa habari ambazo zinatokea hapa trending. Au hii ni Foxe TV, Bongo ni mchongo. Thanks, one love.